Vipi shemu? Mbona umelala sehemu chafu kama hii?
Hamna shemu. Nilikuwa nimepumzika hapa nikajikuta nimepitiwa na kausingizi.
Hata kama shemu umepitiwa na usingizi, ndio ulale sehemu chafu kama hii? Na mbona hapo na mzigo? Au kuna kitu kimetokea unanificha shemeji yangu?
Shemu, yaani mimi naona wema wangu ndo umeniponza, kwa sababu sielewi mpaka dakika hii hapa. Mimi kukusaidia wewe ndio chanzo cha matatizo yangu haya.
Mbona siku hiyo unachokimaanisha?
Yaani nyumbani hawataki kunielewa na hawataki kusikia kuhusu swala hilo. Ndugu yangu anachoamini yeye kwamba mimi nimehusika kwa kubaka wewe hapa.
Mbona je ikachukua uamuzi kama huo? Sawa basi. Twende mimi nikaongee na Jay. Kwa sababu mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya.
Ah, shemu, hapana. Sidhani kama je atakuelewa. Kwani naamini kwamba tukienda ni sawa na mtu anayetwanga maji kwenye kinu.
Siwaze shemeji kuhusu hilo. Wewe twende tu, mimi lazima utanielewa. Kwa sababu mimi ndo chanzo na tatizo.
Basi sawa, mimi pia nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Haya twende.
Hebu ngoja kwanza. Vipi? Nipe huduma nikupatie hela. Ukajua sina hela au?
Wewe ulishaona gapi mtu anatoa huduma ajui hata ile inatokea wapi? Nipe hela nikupe huduma.
Nisikize nikwambie. Asiyefanya kazi na asile. Unategemea vipi mtu ufanye kazi kabla ya mwisho wa mwezi ushapokea hela? Ushawahi kuiona wapi? Nipe huduma, nikupe hela. Wewe wasiwasi wako nini hapa? Kama tumeshindana basi. Nini?
Sawa. Lakini nikimaliza kazi yako si uhakika.
Asubuhi uhakika. Tena nakuahidi kama utafanya vizuri mimi nakutunza mwenyewe katikati ya mchezo mimi nakutunza.
Tuondoke. Wewe si unayaweza? Twende.
Kama wewe mwanaume kweli simama unigee hela yangu.
Hela gani? Yaani mimi nitoe hela yangu nikugei wewe, mtu mwenyewe gogo wa baridi, una chochote, sija enjoy kitu chochote, siwezi kukupa hela yangu wewe. Usifanye upumbavu huo.
Nishakwambia nigee hela yangu.
Ah, unataka hela yako? Tuondoke ukachukue geto basi.
Ah.
Sijui atakuwa ameenda wapi.
Mimi nilijua tu, kwani yule ndugu yangu anafanyaga mishemishe zake usiku, alafu na huaga akitoka mapema kurudi kwake ni saa 8 usiku. Kwa hiyo hapo sidhani kama kuna mtu, maana hata mamdogo naye anafanyaga kazi zake za biashara na huaga kazi zake akifanya anasafiri, kurudi kwake mpaka mwezi uishe.
Basi sawa Shem, nimekuelewa. Ila mimi nilikuwa naomba twende nyumbani, alafu baadaye tutarudi kuja kuangalia kama atakuwa amesharudi.
Basi sawa shemu.
Sawa basi, sawa, twende.
Poa, unamuona mchumba? Mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Da, samani.
Bila samahani.
Nilikuwa napenda unapoelekea tuongozane.
Mimi haina haja, maana nimeshafika, sio mbali, ni hapo tu.
Sawa, lakini pia kama utojali, nilikuwa naomba tena namba yako ya simu. Unajua si binadamu bwana, ili tuzidi kufahamiana vizuri.
Mama mdogo. Mama mdogo. Mama mdogo. Mbona unalia?
Juma. Juma, Jailavu. Juma.
Je.
Jailavu amemnyonga.
Yaani wamemnyonga wakina nani na nani amehusika? Basi usilie mamdogo, basi mamdogo, basi mimi sioni haja ya wewe kulia.
Juma bora mwanangu. Juma bora mwanangu angemua hapa Juma. Bora mwanangu angemua hapa ningepata mwili wake. Amemua huko mbali huko Juma.
Basi sasa mamdogo, lakini mimi si yani sioni haja wewe kulia, na unavolia inakuwa sio suluhisho la kwamba tunampataje Juma. Yule ni kama pachangu, ni kama ndugu yangu. Alafu mimi hapa nyumbani sikuwepo na sielewi, na ndugu yangu mimi hapa wewe siku umeondoka, imekuwa ni mgogoro mkubwa hapa nyumbani, mpaka imefikia hatua mimi je amenifukuza hapa nyumbani.
Juma.
Basi haina haja ya kulia sana, yani nitakuwa tujue kwamba tunampatapata vipi na mwili wake, yani tunaenda kuhifadhi wapi?
Mwake nini Juma? Mwake nini Juma? Mwake nini? Kwani mnafanya biashara hapo hamniambii?
Sio mimi mamdogo,
Lakini mnafanya biashara hapo hamniambii Juma?
mimi hamna ninachokielewa.
Yote ni kwa sababu yako. Ondoka Juma, ondoka Juma, ondoka. Juma, ondoka. Ondoka Juma, sitaki kukuona.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakuomba jana nakuomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane anayekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi matolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa. Ukinibariki nyumba Tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali Tasema asante Baba, tasema asante asante, tasema asante, asante. Hatulali tunajificha, mvua ikinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana. Uhakika wa kula hatuna, kila siku unga unga mwana, mama naomba huku, mimi naomba huku, tumeshachokwa. Mola umenipa kipaji na ukanikutanisha nao, nikawapa nyimbo kadiriti, ila siku hizi simu hawashiki.
Juma,
Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi,
mbona unalia?
Hamna, mimi niko fresh Zai, wala hata usijali.
nachokuomba uzima, alhamdulillah.
Juma, yaani unaniambia uko sawa wakati mimi naona kabisa hauko sawa.
Mi sikumbi matolali wala sikumbi mamilioni,
Niambie kuna shida gani?
Hamna Zai, ulikuwa unaenda wapi huko au
mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa.
wewe nenda tu, mimi niko sawa Zai, wala hata usijali.
Bariki nyumba Tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante,
Juma, kwa hiyo unaamua kunificha hadi mimi kweli?
Zai,
asante. Ukinipa pesa magali tasema asante Baba, tasema asante, asante, tasema asante, asante.
mimi naomba tu nikuambie ukweli, kwa sababu wewe ndio umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na wewe ndo kwa sasa hivi wewe ndo kila kitu kwangu.
Hatulali tunajificha, ikinyesha tunaamka, hapa kuchila pamesha kucha, inauma sana.
Kwa hiyo mimi sina budi kukuambia wewe kila kitu. Zai, hapa nilipo mimi na majanga tena makubwa sana tu.
Yaani mpaka muda mwingine nafikiria bora hata nife, maana najiona sina umuhimu wowote wa kuishi mimi. Na huwaga najiuliza kwamba kwa nini mimi kila siku, kwa nini matatizo yananiandama mimi?
Juma, matatizo gani hayo mpaka unasema bora ufe? Kwani ni mtu wa kwanza kupata matatizo? Watu wengi tu wana matatizo lakini hawafikirii kufa kama wewe.
Hapana Zai. Bora mimi nife, bora nisiishi Zai, maana nahisi sasa nina mkosi. Wewe unajua mimi matatizo gani yananisibu? Unajua mimi matatizo gani yananisibu Zai? Hapa nilipo sasa najiona kwamba sina faida yoyote ya kuishi mimi. Sina maana yoyote ya mimi kukaa hapa, maana kila kona mimi natafutwa. Hivyo ninavyokuambia, nimepata kesi ya mauaji. Na hata nyumbani tu kwenyewe yule ndugu yangu unamjua yule tayari kashafariki. Yaani ninavyokuambia, nimetoka nyumbani nimemwacha mama mdogo, anajua kwamba mimi ndo nimesababisha kifo chake. Sasa mimi nina umuhimu gani wa kuishi Zai?
Sasa Juma, kwani ni kweli wewe umehusika na hayo mauaji yake au?
Kwa hiyo Zai, unavyoona mimi naweza nikamuua mtu? Au unavyonijua wewe, mimi naweza nikamuua mtu Zai? Au naweza nikamsababishia mtu matatizo ya kifo? Ina maana Zai na wewe hauniamini.
Hapana Juma, sio kama sikuamini, ila kama umehusika niambie ukweli ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Yaani nilikuwa nikitegemea kwamba huenda labda umekuja utanisaidia, lakini kumbe wewe mwenyewe unaamini kwamba Zai mimi nimeua. Mimi sijaua Zai, mimi sijahusika Zai. Basi mimi naomba tu niache, kwa sababu hapa nilipo sijui nikimbilie wapi. Maana nyumbani sasa tayari nimeshakuwa ni msala, huku tena huku nilipo hapa sielewi kwamba naenda wapi, na huku mjini mimi sina ndugu mwingine zaidi ya mamangu mdogo. Kijijini kwenyewe sina pesa hapa nilipo. Hiyo shule yenyewe ulionitafutia sasa naona kama imekuwa chungu kwangu, ndio imekuwa kama mkosi kwangu Zai.
Juma, kusema labda hapa mjini hauna ndugu hauna nani, kwani mimi si nipo? Na nilikwambia ukiwa na tatizo lolote unaweza ukaniambia. Kama na uwezo wa kukusaidia nitakusaidia. Sasa nataka uende kijijini ukafanye nini tena?
Mimi nikuombe tu kitu kimoja Zai, kwamba mimi sina msaada mwingine zaidi yako. Kwani hapa mtaani kwenu mimi nimeishi, sikuwa na rafiki mwingine zaidi yako wewe, na hakuna mtu mwingine aliyokuwa akinisikiliza kama wewe, na hakuna mtu mwingine anayejua vizuri mimi kama wewe. Hata ndugu zangu niliokuwa nikikaa nao, mamangu mdogo anijui vizuri kama wewe Zai, kwa sababu wewe kwa kipindi kifupi tu umenijua tabia zangu, umejua jinsi ninavyoishi na watu. Sasa leo hii mimi Zai nisikufiche tu kwamba hakuna mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako Zai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kitu kimoja, unisaidie kiasi cha pesa kidogo, mimi niende kijijini, kwani kule mimi ndo kuna kimbilio langu, kule kuna kaburi la mama yangu, kule kuna bibi yangu atanisaidia. Lakini hapa mjini Zai, mimi naona naenda kunyongwa mimi, naenda kufa mimi Zai. Yaani nimemkumbuka hata bibi yangu aliponiambia kwamba nisije mjini, kwani mjini kuna matatizo Zai.
Basi kama na mimi naomba twende nyumbani, kuliko unavyokaa hapa kila mtu anapita na kuangalia wewe inakuwa sio vizuri. Twende nyumbani kwetu, kila kitu kitakuwa sawa, wala hata usijali.
Zai, mimi nakuamini, ila nilikuwa tu nataka uniahidi kwamba nikienda kwenu nitakuwa salama.
Hakiwezi kukupata kitu chochote. Wewe twende nyumbani.
Ni mimi yule yule lokomba juzi kakuomba jana nakuomba na leo, e Mungu wangu. Mimi yule yule mtoto mama mjane nekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema Niombeni tawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Misikumbi matolali.
Habari ya saizi?
Salama.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati.
Ndio afande.
Nimemfuata mtuhumiwa anaitwa Juma kwa kesi ya mauaji. Ni mtuhumiwa namba 1.
Tuhumiwa
Ya.
kwa kesi ya mauaji,
Ya. Alimaarufu muuza maji.
muuza maji.
Ya.